Soka, tuende katika mbio ambapo maandalizi ya mbio za maafisa wa kulinda wanyamapori barani Afrika yamenoga huku zaidi ya washiriki 150 kutoka mataifa 20 hapa barani Afrika wakitarajiwa kutimka kilomita 21 siku ya Jumamosi katika hifadhi ya wanyamapori ya Lewa, kaunti ya Meru. Na maafisa hawa watakuwa wanabeba uzani wa kilo 21 unaojumuisha vifaa vyao vya kazi wakati ambapo watakuwa wanakimbia mbio hizo. Basi nijiunge na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye sijui kama wakati huo atakimbia ama yeye kazi yake ni kuangazia tu. Davis Mberi.
Shukran sana. Niko katika hifadhi ya wanyama ya Lewa, kaunti ya Meru, ambako mashindano ya mbio za maafisa wa wanyamapori zitakuwa zinateka anga siku ya Jumamosi. Zaidi ya mataifa 20 yanashiriki, washiriki 150 wakitimka ndani ya mbio za mita 21 ambazo zitakuwa zinaandaliwa humu ndani, na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya washiriki ambao wapo tayari kabisa kwa ajili ya makala haya ya tatu ambayo Kenya ni mwenyeji kwa mara ya kwanza kabisa. Wametoka mataifa tofauti tofauti waweze kunieleza maandalizi yao yamekuwaje, lakini pia wale wanetu wa Kenya ambao watakuwa wanatuwakilisha wamejiandaa vipi. Sasa hivi tu niungane na baadhi tu ya afisa wa wanyamapori, atakuwa anatueleza ametoka taifa lipi na yupo tayari vipi kwa ajili ya mashindano ya siku ya Jumamosi. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Just introduce yourself and talk to us about, of course, your experience in this Congress and how prepared are you for Saturday's race.
Okay, asante, thank you very much. I'm Alem Kiranya. I'm a ranger from Democratic Republic of Congo. I'm here for the Congress. Really well prepared and excited to see how everything is going. Very amazing.
Ni mara ya kwanza unashiriki mashindano haya?
Yes, this is my first time to participate to such an event, and it is like a dream for me. It is also an honor to take part. The youngest among olders. Yeah, Nico, very, very excited to be here, to attend, to take part. Yeah.
Unajua katika mbio hizo utakuwa pia unabeba mizigo. Umejiandaa vipi kwa hili?
Yes, this is our daily work to kwenye patrol. Tunabeba mizigo kila siku, so tumeshazoea, we are prepared. It is our daily life.
Thank you very much and all the best.
Thank you. Yeah, we're welcome.
Huyo ni baadhi tu ya afisa wa wanyamapori kutoka Demokrasia ya Kongo na yupo tayari kabisa kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Niungane na binti mmoja hapa. Welcome on KTN. Just start with your name, the country that you're representing, and of course, how prepared are you?
Yeah, I'm Petronella Chigumbura from Zimbabwe, Akashinga. I work with rangers. We do all the work of the rangers. I'm so excited to be here. This is not my first time to be in Kenya, but the first day I did my instructor training in Rukinga. Then now I'm in Lewa. I'm so happy and excited. And the conference itself, for me, the Congress is very fruitful, and I'm very happy for it.
Of course, you've done it in South Africa. What are some of the things you've been working on in training ahead of Saturday?
I was doing the sit-ups, the press-ups from my work. Even today in the morning, I was doing just to build up my body, so I'll be ready enough to do the 21 kilometers.
Thank you very much and all the best.
Thank you.
Sasa ukizungumzia usalama katika hifadhi hii ya Lewa, hutakosa kumzungumzia hasa afisa mmoja ambaye anasimamia kitengo hicho, na humu ndani atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na maandalizi yako vipi na siku ya Jumamosi tutarajie nini, na kando na mbio za kilomita 21 kutakuwepo pia na vitengo vingapi katika mashindano haya ambayo yatakuwa yanashika kasi wiki hii. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani KTN. Just start with the name and of course talk to us about what we should expect on Saturday.
Yeah, my name is Edward Derito, head of Anti-Poaching Unit, Lewa Wildlife Conservancy. On Saturday, we are so excited to expect, we are having the Wildlife Ranger Challenge. It's being hosted here in Lewa. So we are looking forward to this, and it will be a big battle between Kenya and other countries. And yeah.
Of course, talk to us about maybe for the first time countries like Tanzania coming here.
Yeah, for the first time, normally it is done like a virtue because you normally record what you have done and then you send to the judges, they see what you have done.
So for this time, Tanzanians have been winning. They have been the winners for all those years. For the last 5 years, they have been the winners. But now we are going to have them here on our ground. So I don't know whether the ground will favor us, but we are looking forward. Kenyans are known to be with big names like Eliud Kipchoge, Faith Kipyegon. And speaking to Eliud last evening, I did mention to him that on Saturday it will be a big race for us. And he said, good luck to Kenyans and don't let Kenya down. Yeah.
How prepared is Team Kenya in this competition?
Yeah, Team Kenya, we are having more than 10 teams from Kenya. And Team Kenya, majority of them have been training in high altitude in Mount Kenya. We are also having teams from all the way from Tsavos, from Mara, Masai Mara, and also we are having team from the north. And this is not like any other competition because you learn with 21 kilos and you do 21 kilometers. So it's more of a mental, and you have to learn as a team. The last person to cross the line is the first time to cross the line. You have to learn in a team of 4. So it's not an individual learn, it's a teamwork. And it is, teamwork in Rangers is very important. So it is a big test. And when it comes to working as a team, it's more of mental.
Thank you very much and all the best, Mr. Nderitu.
Welcome, you're most welcome. Thank you, and thank you for having me.
Hapo awali pia tulipata nafasi ya kuzungumza na afisa mkuu mtendaji wa mbuga hii ya hifadhi ya wanyama ya Lewa hapa kaunti ya Meru ambaye ni Mike Watson, na hivi ndivyo alivyosema nasi.
So this event is so important in terms of building friendships, professional relationships, sharing experiences, sharing challenges, sharing ideas as to how to address those challenges, and building a brotherhood and a sisterhood of African rangers across the continent, and forwarding or forging, should I say, a path forward for successful conservation, working closely with communities, working closely with our government, respective governments, and generally all pulling together in one direction to protect the ecosystems, the biodiversity, the wildlife, the fauna, the flora that we so treasure in this country of ours, Kenya, but across the whole continent of Africa.
Sasa dira inaelekezwa siku ya Jumamosi hapo kesho, wakati watimkaji mbalimbali, maafisa wa wanyamapori watakuwa wanawinda kuwania nafasi hii ya kuweza kutawazwa mabingwa, lakini pia hii itakuwa nafasi adimu kwa wale maafisa wa wanyamapori kutoka nchini kuonyesha uweledi wao, ikizingatiwa kwamba Kenya ni baadhi ya mataifa ambayo yameendelea kutoa watimkaji wazuri na pia kivutio kikuu cha wale watalii ambao wamekuwa wakifika Afrika kutizama moja kwa moja wale wanyamapori. Kwa hivyo tutakuwa hapa kuwapa matokeo na matukio jinsi yanavyojiri siku ya Jumamosi. Kutoka katika hifadhi ya Lewa, kaunti ya Meru, narejesha kwake Hassan Juma studioni.
Asante sana mwenzangu Davis Mbere. Mpenzi mtazamaji, mitandao na kuza kauli nafungamana na mchuano.